Jumamosi na tunajua kesho ni Jumapili. Tukukumbushe kabla hatujamaliza, ukumbuke kwenda ibadani, uende pale ambapo unaabudugu, lakini pia utapewa maelekezo baadaye kama utatamani kutembelea na kuwa pamoja nasi siku ya kesho kwenye ibada ya Jumapili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu lengo la kuwepo hapa ni lengo moja tu la kuleta habari njema za ufalme wa mbinguni, kwa sababu ndizo habari ambazo huwa hazipitwi na wakati, na kwa sababu hazipitwi na wakati inatupasa kusema, na tunasema mchana kwa sababu ni habari ambazo hazina shida kusema, na kwa sababu wewe unapata neema ya kusikia hata kama uko kwenye shughuli zako, lakini utege sikio lako uweze kusikia, maana ni habari njema za ufalme. Na ni ufalme upi? Ni ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo tunakaribisha sasa tuweze kusoma maandiko machache hapa kama tulivyotanguliwa na maneno ya Bwana matakatifu. Lakini tena wakati huu nikusomee Biblia kwenye kitabu cha Warumi mlango ule wa 5, alafu nitasoma mstari wa 14. Haleluya. Biblia inasema, walakini mauti ilitawala tangu Adamu mpaka Musa, nayo iliwatawala hata wao wasiofanya dhambi ifananayo na kosa la Adamu, aliye mfano wake yeye atakayekuja. Narudia, walakini mauti ilitawala tangu Adamu mpaka Musa, nayo iliwatawala hata wao wasiofanya dhambi ifananayo na kosa la Adamu, aliye mfano wake yeye atakayekuja. Haleluya. Ruhusu nikusomee huo mstari kwenye tafsiri nyingine ya Biblia, lakini nitasoma tafsiri hiyo kwa lugha ya Kiingereza, lakini nitakuelewesha. Kuna tafsiri moja hapa ya imeandikwa Amplified Bible, maana yake ni imekuzwa kidogo neno hilo. Kwa ili ule mstari unasemaje? Anasema, yet death ruled over mankind from Adam to Moses, the lawgiver, even over those who had not sinned as Adam did. Adam is a type of him, in bracket wakaweka Christ, who was to come, kwa bracket wakaandika, but in reverse Adam brought destruction, Christ brought salvation. Narudia tena, ni Biblia nzuri kabisa hii, imejaribu kutanua ule mstari. Kiswahili chetu kina upungufu kidogo wa maneno, lakini hapa inasema yet death ruled. Ruled maana yake iliongoza, ruled maana yake ilitawala, ruled maana yake ilitoa sheria. Kwenye Biblia tunayosoma inasema sehemu nyingine kuna sheria ya roho wa uzima na kuna sheria ya dhambi na mauti. Kwa hiyo dhambi ilipokuja ilileta sheria, ndio maana anasema yet death ruled, maana yake iliongoza, maana yake ilitawala. Alafu wakaandika over mankind, maana yake mauti ilipokuja ikawa over. Over maana yake inakuwa juu ya kila kitu. Kwa hiyo ikawa over. Kwa sababu gani? Anasema from Adam to Moses, even over those who not sinned as Adam did. Lakini nataka nikusomee nini? Anasema Adam is a type of him. Maana yake Adam alikuwa ni mfano au ni aina ya Kristo. Alafu asema who was to come. Kwa hiyo Adamu alipokuja Alikuja, alikuwa mfano wa Yesu yule ambaye atakuja, lakini alikuja huyu Adamu wa kwanza alikuja in reverse. Reverse maana yake alikuja kinyume chake, badala ya kutengeneza alikuja kufanya kitu kinaitwa destruction. Biblia inaeleza destruction kwa sababu ilileta uharibifu ndani ya watu, na kwa sababu hiyo maandiko anasema Christ brought salvation. Maanake Kristo alipokuja yeye alileta salvation, maanake yeye alileta wokovu duniani. Yule Adamu wa kwanza ndiye alileta uharibifu. Mungu alipomuumba mwanadamu hakuwahi kufikiria kwamba mwanadamu atachukua na sigara na pombe aweze kutumia kuharibu mwili ambao Mungu siku ya sita alifanya kabisa, na akamtengeneza mwanadamu kwa mfano wake na sura yake. Ila mwanadamu anayeitwa Adamu hatumlaumu, lakini tunasoma kwenye Biblia maandiko yanasema.